Of course, siku nyingine tena mtazamaji wa Jitegemee Online, kwa siku ya leo tuko na msanii ambaye ni wa kizazi kipya kabisa, msanii wa hip hop. Moja kwa moja basi kwa siku ya leo niweze kukufahamisha kipi ambacho kimeweza kujili kutoka pande hizo za Rock City Mwanza, au sio? Msanii wa hip hop wa kizazi kipya kutoka kundi la BNG jijini Mwanza anayefahamika kwa jina la God Member, ambaye alijiunga na kundi hilo mwaka 2018 na walifanikisha kutoa nyimbo yao ya kwanza inayoitwa Hujanimisi. Lakini hakuishia hapo na kufanya kazi mbalimbali kama vile Sawa ambayo ilikuwa ni mwaka 2018, Haunitaki 2019, Nikoleze 2019, Nitachoka 2019, na kumalizia na kibao cha Pili Pili. Hivyo pia aliweza kufanya korabo na wasanii kibao. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Mrosso, lakini pia Jochari, Sauce D pamoja na Mantizo. Mpaka hapo alipoamua kujitoa na kuanza kufanya kazi zake binafsi. Godmember alisema kuwa msanii anayemkubali hapa kibongobongo ni Joh Makini tu, maana katika kitengo cha hip hop kakitendea haki, amejaribu kufanya muziki kiinternationale na sio kibongobongo tu. Mpaka sasa anatarajia kutoa nyimbo yake mpya mwezi wa 3 2020 ambayo anatarajia itawakosha wengi, hasa mashabiki wake na wapenzi wa muziki wa hip hop. Memba aliongeza kuwa katika tasnia ya muziki kuna mambo mengi ya kutafakari ili kuweza kutoka kimuziki. Heshima ni jambo la muhimu sana kwa wasanii chipukizi, maana wasijidai wao ndio wanaweza kila kitu, ila wakumbuke wapo waliotangulia. Ebana, huu ndio mwisho wa kuweza kumjua msanii chipukizi wa hip hop God Member. Lakini pia tu mimi nikujuze kwamba usisahau kusubscribe, like and comment ndani ya Jitegemee Online. My name is Simple Girl.